Mheshimiwa Kithure Kindiki, nimekuona ukiwa Tharaka Nithi unapeana chakula. Wewe hapa sio mbaya, ungekuwa governor ama senator ama MP tungeshukuru kabisa, lakini wewe ni deputy president, unaenda kwa kijiji yenu unaanza kupeana chakula. Na ukiangalia hapa Marakwet watu wamelala njaa, maskini wamejaa. Ukienda hapa mahali kuna ukame kabisa, watu wanalala njaa, wajui hawana mahali pa kulala, lakini kwa kijiji yako wale watu wanajua mahali wanaenda kulala. Umebeba chakula ya government unapeleka pale. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Kithure Kindiki ya kwamba wewe ungekuwa na mtu na akili mzuri, unajiita profesa, bwana deputy president, ungekuchukua hiyo chakula upeleke mahali kuna ukame, mahali watu hawana njaa, uwepee huko. Mheshimiwa Rais, wewe ndio baba wa taifa. Kwa nini unachukua chakula unapeleka kwa kijiji yenu? Kama ili hali watu huko nje wanaumia, ungeanza na mahali watu wanaumia, mahali kuna ukame. Huwezi anza na mahali Uasin Gishu kuna chakula. Huko ndio ngome ya chakula. Lakini ukienda saidi zingine wananchi wanaumia. Mr. President, kwa nini usianze na wale watu wanaumia unaenda kwa kijiji yako? Mr. President, this is a very embarrassing. Nikukuja kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, unajiita the third in command. Umeona deputy president ako kwao anapeana chakula. The president ako kwao anapeana chakula. Oscar Sudi is just an MP. MP anapeana kwake chakula. Wewe Musalia Mudavadi unaenda kwa kijiji na story. Yaani Musalia Mudavadi anaenda kwa kijiji yake na story. Wetangula anaenda kwa kijiji yake na story. Mimi nimekuwa nyumbani, Wetangula akikuja nyumbani, sijaona chochote Wetangula amepeana watu wa nyumbani, sijaona. So mimi nataka kuambia Wakenya kwamba hao viongozi kwa hii serikali ya William Ruto wanataka kujali kwa maeneo zao, hawataki kujali mahali vijana watu wako na ukame, hawana chakula. Mr. President, tunataka tuone mfano kutoka kwako. Kama wewe mwenyewe unatupea mfano ya kwamba unapeleka Sokoi chakula, je, wale watu wenye wako eneo zenye ziko na ukame watakula nini, Mr. President? Kwa nini ungechukua hiyo chakula upeleke mahali kuna ukame, Mr. President? Na wewe Musalia Mudavadi, nani alikuroka ndugu yangu? Nani alikuroka? Mimi nilishangaa ati Musalia Mudavadi ameenda kwa mzee anataka kuitisha chai yenye hajaleta. Na anachukua kile kiti ya wasee ile ya kitambo. Ati anakaa hapo anajifanya ati sasa hatuwezi kupigia kura in sympathy votes. We will not and we are not going to allow that. Ati wewe unatuletea, ati unakuja kujifanya Masai, ati unachukua kitu ukae, ati uitishe chai yenye hakuna, yenye hujaleta. Mr. Musalia Mudavadi, tunataka kujua yule mtu alikuroka, tunataka kumjua. 45 years ukiwa kwa serikali, kabla sijazaliwa Musalia Mudavadi ako kwa serikali, yeye ni mbunge. Saa hii mimi ni mtu mzima, niko na familia, ati bado Musalia Mudavadi ako kwa serikali, hajakuwa president. Huyu niko karibu kutoka saa hii kampuni iko karibu kunipea retirement, lakini Musalia Mudavadi bado amekatalia kwa serikali.
Integrity.
Bwana, sisi kama vijana tuamke chini, tutoe hao wasee wote kwa serikali, kwa sababu hao wasee wamechukua nafasi zetu na hawataki kutuachilia, hawataki kuajiri. Saa hizi unaona hata kama for example Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo ni mzee. Cyrus Jirongo angeajiri vijana hata mwenye anamdrive. Alikuwa ameajiri kijana mwa kumdrive. So ndio maana naambia hao wasee wako kwa hii serikali. Tukianza na Musalia Mudavadi, mtuambie nani aliwaroga. Saa hizi tunaangalia mtu kama Nuru Okanga. Nuru Okanga ameenda pale kwa ward yake Kholera Ward. Mtu mwenye anaendesha pikipiki, anaendesha pikipiki akibeba na shilingi 50 50 akipea watu. Watu, yani anachukua shilingi 50 kwa watu, akibeba mtu. Anabeba chakula kutoka Nairobi, amepelekea watu wa Kholera Ward. Wewe Musalia Mudavadi mnapata mamilioni ya pesa kila mwezi. Na ile pesa mnaiba kila mwezi, marupurupu mko nayo. Huwezi beba chakula upelekee walo kwenu, kusema ukweli. Balokoli mulio. Balokoli nzemba tebakeo.
Kube omnya.
Mundu uyu mwekamo wina ya muloka.
Kwa muyanza.
Woloka Musalia Mudavadi ni bii.
Kwa muyanza.
Musalia Mudavadi Khutse khureba.
Wainga.
Shindu shina shakhulia, shina shakhukhomba matakho mwana wefu? Mwana wefu ni shi? Ni shi? Ni shi? Yani omundu khuli Nuru Okanga akhushira. Nuru Okanga, mundu uyo abulakho ne account ta. Lakini achinga shekhulia ayila iwabu.
Ashira Christmas.
Nibe, ni shi mwana wetu, ni shi? Yani weyikura tsa, lakini unyala ubekho bandu bandi, nomba ni bucheli bwasundukhakho, nomba ni shi, mwana wetu? Khukhutebatsa mwana wetu. Khwakhuyanza, lakini bindu byokhola, okhola khuli mundu mulalu.
Khwamanya wayinga.
Khwamanya wakhumba, lakini sokholakho bindu khuli mundu musatsa. Tafadhali, Musalia Mudavadi. Saa hii sisi kama vijana wa Western tunaimba Natembeya kwa sababu ile kazi anafanya. Natembeya ni ile kijana mdogo ametoka kwa siasa, ameingia kwa siasa miaka 3 peke yake. Lakini ile kitu Natembeya anafanya, Musalia Mudavadi ungekuwa umefanya hiyo 45 years yote, wewe ndio ungesema Waluhya tuungane. Lakini mtu mwenye ametoka from nowhere, regional commander, ameingia kiti ya ugavana, lakini anasema Waluhya tuungane. Musalia Mudavadi unasema tuende kwa Ruto tukule mayai. Mimi hii ni mimi nashangaa. Wewe, hata Musalia Mudavadi tena anataka kupiga kijana mwenye, unajua Natembeya ni kama kijana yake. Ni kijana ya Musalia Mudavadi.
Third born.
Kama second born ya Musalia Mudavadi. Lakini unachukua, unaona Musalia Mudavadi anaambia Natembeya ati, "Oh, nza khurera omundu atsa khuinia khusakwesi." Ne mwene, bandu biwabu bamuleka, ba MCA bawe omundu wa ODM. Sasa mimi nze kuteba mwana yetu, shakhuloka ni shi? Wina yakhukhinga mwana yetu? Wakhukhinga ni bi? Nomba khutse mumasala, wina litsa khukhusabile? Musalia Mudavadi, nani atakuja kukuombea ndugu yangu? Nani atakuombea? Mimi nataka kuuliza mapastors wote hii nchi, katika taifa letu la Kenya, tuweke Musalia Mudavadi kwa maombi, kwa sababu huwezi kuwa ati wewe ni third in command. First, chief in command amepeleka chakula kwao. Second in command amepeleka chakula Tharaka Nithi. Wewe unakuja kwa kijiji kuitisha kiti ya kitambo, ukalia hapo, uanze kupea wasee story.
Hata Nuru Okanga amepeleka chakula.
Na Nuru Okanga ni yule kijana ametoka juzi. Amepeleka chakula, saa hii watu wanaimba tu huko. Watoto wako na miaka 5 wanajua Nuru Okanga kuliko Musalia Mudavadi. Mtoto wa miaka ngapi? 5.
Ndio amepewa unga na sukari.
Juu amepewa unga, sukari na mchele. Hao watoto saa hii ukienda hapo wamekula chapati kwa jina ya Nuru Okanga.
Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi amepeleka story. Sasa na kila mwezi huyu mtu anapata mshahara ya Musalia Mudavadi peke yake kwa mwezi mzima ni 1 million plus.
Lazima marupurupu.
Hujaongeza marupurupu, akiongeza marupurupu ni 3 million.
Ufisadi.
Musalia Mudavadi, ukichukua tu mshahara yako peke yake, mshahara yako peke yake ya miezi 3, ufanye shopping upeleke nyumbani kwenu. Venye Kindiki amefanya akapeleka kwao, badala apeleke mahali kuna ukame, mnapeleka kwenu mahali kuna chakula. Sisi tunataka kuambia Musalia Mudavadi, tumekupea last warning. This time round, hatutacheka na nyinyi. Na mimi nataka kuambia George Natembeya kitu moja tu, kwa hii ni warning kwa George Natembeya. Sisi kama vijana kutoka Western, tumeshika rungu George Natembeya. Haki ya Mungu, ukituangusha tu kwa mto hivi, zile rungu tutakuwekelea. Sisi ndio, wewe ndio utatupeleka Canaan. Tumejaribu kufika Canaan, tumehangaishwa, tumehangaishwa, hatujafika Canaan. Lakini sasa tumepata baba wa kutupeleka Canaan. Na tutapelekwa Canaan na huyu George Natembeya. Na ndio sisi kama vijana tumesema hivi. Saa hii George Natembeya akifanya mchezo, eh? Baba yetu ukifanya mchezo, zile rungu vijana tuko nazo nyuma tumengojea tu wewe. Tamko lako la mwisho ndio linatupeleka sisi kama vijana Canaan. Sasa sisi, wewe ndio baba yetu, wewe ndio macho yetu, wewe ndio kiongozi yetu, na wewe ndio utasema sauti venye unasema hivi ndio tutafuata. Tumejaribu huyu mzee 45 years, tukimsukuma akuwe hata president, ameshindwa. Mwingine tumemsukuma amepata post ya speaker, ameona sasa yeye kiti ya speaker ni kubwa kuliko hata president. Ameshiba, anataka kuwa MCA.
Ma MCA wadogo wadogo ndio anatafuta auwe. So sisi tunataka kusema hivi, George Natembeya, wewe sasa ndio baba yetu. Tukikohoa hivi tunakohoa George Natembeya. Tukiamka tukiota tunaota George Natembeya. Tukitembea Natembeya for the sixth, Natembeya the sixth. Yaani kila mahali tunakanyaga Natembeya the sixth. Na hiyo ndio wimbo tutakuwa nayo kutoka saa hii mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2027. Ukiingia Ikulu tuko hapo. Kwani walisema, nani alisema ati hii jamii ya Waluhya haiwezi kuwa president? Tuko namba 2 kwa wingi ya watu. Lakini viongozi wenye tumeweka mbele wameona matumbo zao. Ukiangalia saa hii, angalia Musalia Mudavadi. Hawezi nunua suti ikae wiki 2, anaenda kununua ingine. Tu hiyo suti na kila siku anaendelea na kuongezea mwili. Kila siku anaendelea na kuongezea mwili. Ona Wetangula. Wetangula ndio hii saa hii tumbo imeanza kujaa. Sisi tunataka vijana wakue, wapate elimu na tupate kazi. Kwani Musalia Mudavadi, wewe ndio maana nimekuuliza, tunataka kujua mtu mwenye alikuroka. Kama alikufa, tuende tufufue maiti, tuweka hapa, tutengeneze hiyo bonds na tujue alikuroka na njia gani. Kwa sababu unatupeleka tu kila siku unaturudisha Misri. Kila siku unaturudisha Misri. This time round, ndugu yetu, kama hutarudi chini na uone George Natembeya ndio kiongozi yako, sisi tumekunawa mkono. Wetangula, tunakunawa mkono. Na mimi message ya mwisho kwa Mheshimiwa Atwoli. Mheshimiwa Atwoli, wewe ndio baba yetu, ndio kukaa. Tupee mwelekeo mzuri. Shikilia huyu kijana anaitwa George Natembeya. Finance huyu kijana anaitwa George Natembeya. Tuko na future na huyu kijana. Wacha kusema tu shenzi kila saa. Tafadhali Mheshimiwa Atwoli, tushikane mkono jinsi ulivyotaka tushikane mwaka wa 2022 kama Waluhya. Tushikane tukue kitu kimoja. Atwoli, sauti yako ikuitoka hivi ya kwamba Natembeya anatosha. Wale wasee wako pale Western kama akina Sinzore watasimama na watusaidie. Sisi tunajua ya kwamba huyu kijana anaitwa Natembeya anaweza tembea na watu vizuri kuliko huyu mtu mwenye tulitoa shule tukapea kazi ya baba yake ameshindwa na uongozi. Anaitwa Wetangu Mudavadi. Mudavadi unajua tulimtoa shule. Moi akamsaidia akaingia kwa serikali, lakini hataki kutetea watu. Ndio maana tumesema pesa ya Mudavadi sijui Mudavadi atasikwa na pesa yake ama tunataka kujua kama Mudavadi utasikwa na hii pesa. Raila Odinga alikuwa na pesa mingi, alikufa, si aliacha pesa? Saa hii yule mtu labda mimi na mfano yule mtu ataridi Mama Ida atakuwa anakula pesa ya baba na tena anakula chakula ya baba. So huwezi tuambia ati utasikwa na pesa. Hii pesa Mheshimiwa Musalia Mudavadi huwezi sikwa nayo. Saidia jamii yako, embawa jamii yako inuke. Yaani wakiona Waluhya Nairobi ati ni watchman. Ukiona Mluhya Nairobi kazi mzuri anafanya ni kuendesha baisikeli. Ndugu zangu, na tuko na viongozi kwa government. Hii ujinga ndio Mheshimiwa George Natembeya hataki. 2027, ndugu zangu, dada zangu, mababa zetu, mababu zetu kutoka Western, tuchukue kura kwa wingi na tu make sure mahali Natembeya atasema ni hapa, tupige kura hapo, na tutashukuru kwa sababu Natembeya anajua kwa nini anataka jamii yetu ya Waluhya iungane na itembee pamoja. Shukrani sana, nawatakia Christmas njema na mwaka ulio na baraka hapo mbele. Shukrani. Na Mheshimiwa George Natembeya amewaambia Wakenya wote, Wakenya wote anawawish Christmas njema na mwaka mzuri, mkuwe na afya njema ili 2026 tusipate hii ujinga imekuwa 2027.